TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Firdaus TV,
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ukisikia mbali na nyumbani, basi ndio huko tuko katika ziara maalum ambako Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir muda huu amewasili hapa katika mapango ya Amboni Tanga hapa, na kama unavyoona nyuma yangu kuna mabango mazuri tu ambayo yanasomeka, lakini pia daktari yupo na mwenyeji wetu yupo ambaye atatusafirisha kwenda kuzuru, kwenda kuangalia mapango ndani yake. Kwanza nianze kwa mwalimu hapa, lakini mwisho wa siku tutakuja kwa ndugu yangu hapa ambaye atatuelezea mambo ambayo yanapatikana hapa Amboni, lakini pia daktari pia tutazungumza naye baada ya kuwa ameshatembea katika sehemu kama hizi. Mwalimu, leo hii tumekuja hapa ambako nchi yetu pia inasimamiwa na mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kuhakikisha utalii wa ndani ukiwepo salama kabisa. Na wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa ni bega kwa bega katika dua kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hili la utalii wa ndani ambalo umelitazama na unaenda kuliangalia, unazungumziaje kwa mama yetu, lakini pia ukiwa katika ziara hii?
Tabaan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzihitajia rahma za ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwa mara nyingine tena baada ya ziara ya hapa na pale katika misikiti, mausarini, vituo vya polisi, makablini kwenda kuwazuru. Leo nimeweza kuwasili katika mapango ya Amboni, na toka nimekuja Amboni bwana, ndugu mtangazaji, I think ni kama miaka 4 iliyopita au 3 iliyopita, na nimshukuru sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye mabadiliko ni makubwa. Miaka 4 niliyokuja huku, leo nafika nimekuta mabadiliko makubwa, kumeimarishwa vizuri. Nimepita ofisini nimekuta vijana wako vizuri, wanachapa kazi, nchi imo mikononi salama. Maliasili wanafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kazi kubwa, nimefika ofisini nimepokelewa vizuri, na mpaka hivi niko na kijana hapa kaka yangu ambaye anakusudia kutupeleka ndani kuweza kutalii. Na ndugu yangu Mtanzania unanitizama, nikusemeze jambo tu. Kutalii, kwenda to move one place to another place ni katika sunna kubwa sana. Allah subhana wa subhana tusemeza ndani ya Qur'ani kwamba tutoke, yani to move. Vijana mnasema mbali na nyumbani, una change the life, na change maisha one place to another place. Waangalia vipi kuna mambo hayapo Dar es Salaam. Na ili pango lina siri, tena si siri tu, ni siri na asrali. Umechukua hiyo? Yani halina siri tu, lina siri na asrali, lina hali na ahwali. Hili pango la Abdullah Suleimani aliwahi kufika. Yani Suleimani aliwahi kufika na majeshi yake. Historia hiyo we huna. Wewe elimu ya 2000 huwezi kujua kitu kama hicho. Hili pango lina mambo mengi sana. Na leo nitashare na nyie story. Tutakapofika humu ndani ya pango hili kuna sehemu kuna sehemu iko kama msikiti. Ndio bana unatupeleka. Kuna sehemu ipo kama msikiti. Sasa hii ni sehemu kwamba Nabiullah Suleimani aliswali pale. Hili pango sio la leo wala jana. Lakini pia kuna sehemu, kuna mikondo ya bahari na mito ilikuwa inapita, ya wanasema ziliacha alama, kuna kama michoro. Lakini ile michoro, maajabu ya Allah, ni michoro ya maandishi ya Kiarabu au vipi? Kuna neno Allah ukiangalia vizuri, tunakwenda hizi historia tunazo sisi. Kwa hiyo katika ardhi ya Tanga imebarikiwa, ardhi ya Tanga Mwenyezi Mungu ameibariki. Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya makubwa. Nadhani tutakapoingia ndani na tutakapotoka tutaendelea kushare. Japo baadhi ya vijana wangu washaanza kuweka hudhuru za kuingia mle. Kama bodyguard wangu anaambia shekhe, leo naomba nilinde gari. Nikasema ya Rabbi, toba itakuwaje? Kwa baadhi ya vijana wangu washakuwa na mushkil. Tusiwe na mushkil, msiogope. Sisi Mungu wetu ni Allah, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Mola asiyelala, Mola mwenye uwezo aliumba uwezo na yeye alikuwepo. Kwa hiyo tunakuja pia kuziunga support, kuziunga mkono juhudi za rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania wenzangu, nataka nikwambieni kwamba sisi mashekhe ambao Mwenyezi Mungu ametujalia maono ya kuona mbali, kama Watanzania Mwenyezi Mungu ametupa zawadi kubwa, rais Mwenyezi Mungu ametuchagulia rais kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, anayeyafanya makubwa sana, Asante. Kwa hiyo tupo hapa lakini tunakwenda ndani, tutashia mambo mengi sana biidhnillah.
Mwenyeji, ndani huko tunakwenda kuko salama, kwa sababu vijana hapa pia tunakuwa tunaogopa ogopa kidogo.
Naam. Ndio. Humu ndani kupo salama kabisa, hamna hofu yoyote, na siku zote wanasema kwamba sehemu yoyote ambayo kwenye harakati za mwanadamu hata viumbe hatari huwa wanakaa mbali. Kwa hiyo hii sehemu ni salama kabisa, kwa sababu siku zote muda wote humu ndani watu wanapata kuingia. Kwa hiyo hii sehemu haina shaka yoyote kuhusu viumbe hatari.
Sasa kuna umri wako ukiangaliwa, kuna mtu anaweza kusema bro kachagua kuwepo katika eneo la kulinda vitu maliasili hasa utalii wa ndani ambao tukisimamiwa vyema kabisa na rais wetu. Wewe unazungumziaje?
Umri wangu unaweza kusema naonekana kama ni mdogo, lakini mimi ni kijana ambaye nipo chuo kwa sasa, ambayo nina umri wa miaka 24, nipo chuo cha Sauti Arusha, na nimekuja hapa kwa ajili ya field, na nyinyi mmekuja, kwa hiyo sio mbaya, mamlaka imeniamini wakasema nenda katoe neno, na mimi nawahakikishia kwamba sehemu ni salama kabisa, na kwa vijana wenzangu na naombea pia waje kutembelea katika eneo hili kwa ajili ya kupata utalii wa ndani. Karibuni sana.
Sawa, twende pamoja tumuongoze daktari wetu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ili tuone kwa kila hatua. Twende babangu, sije nikapotea huku. Naam, mpenzi mtazamaji, hii ndo tunaelekea hapa. Tunaelekea katika jambo.
Na kabla tujapita kidogo, tungepata kupata historia fupi kidogo ya eneo hili ilikuwaje.
Naam. Sawa sawa.
Kwanza kabisa sehemu hii ama mapango haya ya Amboni yapo chini ya umiliki wa Ngorongoro ama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambaye inamiliki jumla ya mapango 7, ambayo lakini ni mapango mawili tu ambayo yanatumika katika shughuli hizi za kitalii, ambayo ni pango hili tunaliona mbele yetu, pango la tunaliita la Osale Otango na Paulo Hamisi, lakini pia pango lingine lipo hapa mbele tunaliita pango la jinsia ama pango la uzazi. Miaka milioni 150 iliyoweza kupita, eneo hili linasemekana lilikuwa chini ya maji ya bahari, lakini baada ya kutokea kwa mabadiliko ya kijiografia ambayo maji yakatuhama, ndio tukapata kubaki masalia ya mapango haya. Mwamba wetu unaoona mbele ni sedimentary rock ama mwamba tabaka, na mwamba huu unatokana na mkusanyiko wa viumbe mbalimbali kule chini ya maji na ikaform kitu ambacho tunakiona kama hivi leo, ambao ni huu mwamba tunaweza kuona. Tukianza na pango hili, ni pango la Osale Otango na Paulo Hamisi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni walikuwa wanaharakati wawili katika kipindi kile cha ukoloni ambao walikuwa kwenye kampuni ambayo inaitwa Amboni Limited ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala ya mikonge, lakini kama tunavyojua kipindi kile hao jamaa walikuwa wanatumika kama manamba, lakini walikuwa wapewe haki zao kama inavyotakiwa kama wafanyakazi, walikuwa wanapewa ujira mdogo, na ndipo wakaamua kuungana kwa lengo la kutetea haki zao pamoja na wenzao. Na baada ya kubainika hivyo, ndipo wakaanza kutafutwa na wale jamaa wakakimbia, wakaja hapa wakajificha kwa muda usiopungua miaka 4 kuanzia mwaka 1952 mpaka 1956. Na kipindi wanajificha hapa pia walikuwa wanatumia dawa za mitishamba, ambayo dawa hizi zilikuwa zinawasaidia kuwazubaisha wazungu wasiweze kuwaona. Na dawa hizo pia zilikuwa zina masharti, ikiwemo walikuwa hawatakiwi walale na mwanamke nje ya ndoa, kiufupi mchepuko. Na ilipofika mwaka 1956 baada ya kubainika kuwa wapo hapa, ndipo wakakimbia wakaenda kijiji ambayo inaitwa Mtio Tae kipo Lushoto, na kule Osale Otango akavunja masharti kwa kumbaka mdada wa kizungu, na ndipo wakaonekana wakawa kama wamevunja sehemu ya masharti, na ndipo wakaonekana wakaweza kuuawa. Kwa hiyo sehemu hii mamlaka ikaienzi kwa kuita pango hili kama pango la Osale Otango na Paulo Hamisi kama tunavyoweza kuliona. Lakini pango hili ndio pango kubwa katika mapango haya ya Amboni ambayo yanafanyika katika shughuli za kitalii, ambayo pango hili lina takribani ya vituo visivyopungua 13, ambayo vituo hivi vimegawanyika katika makundi makuu manne, ambayo kundi la kwanza ni kundi la mizimu, ambayo sehemu hii tutaenda kuona kwamba kuanzia karne ya 16 mpaka leo hii watu wanakuja hapa kwa ajili ya kufanyia matambiko mbalimbali na wanafanya sadaka zao hapa na pia wanafanya kafara zao hapa wakiwa wanachinja wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuacha damu humu ndani, lakini pia na kubeba nyama kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za matambiko ama za kimila. Lakini sehemu ya pili ya pango hili la Osale Otango ni sehemu ambayo inaitwa sehemu ya kijiografia, ambapo hapa tutaenda kuona miamba ambayo inakuwa. Miamba hii Tuna mwamba ambao tunaita stalactite. Huu ni mwamba ambao unakuwa kutoka juu kuelekea chini, lakini pia mwamba wa stalagmite ambao ni mwamba ambao unakuwa kutoka chini kuelekea juu, tutaenda kuona humu ndani. Lakini pia tutaenda kuona mwamba mwingine ambao unaitwa natural pillar. Mwamba huu unatokana na stalactite, mwamba unaokuwa kutoka juu na stalagmite inavyokutana ndio inatengeneza natural pillar ama nguzo ya asili. Lakini pia sehemu ya tatu tutaenda kuona sehemu ambayo sehemu hii tunaita sehemu ya masimulizi. Katika sehemu hii tutaenda kuona njia kuu mbili ambayo kuna njia ya kushoto na njia ya upande wa kulia. Njia ya upande wa kushoto inabainika kwamba ukipita utaenda kutokea moja kwa moja stendi kuu ya mabasi Kange ambayo ni stendi kuu ya hapa Tanga, lakini pia njia ya upande wa kulia inasemekana ukipita unaenda kutokea moja kwa moja Mombasa, Kenya. Lakini sehemu hii imebaki kuwa sehemu ya masimulizi kutokana hakuna utafiti wa hivi karibuni unaoonyesha kwamba njia hizi bado zinaendelea kupitika. Na sehemu ya nne ya mambo yetu ama ya pango letu la Osale Utango ni tunaita sehemu ya mfanano wa maumbo, ambapo tunaenda kuona maumbo mbalimbali ambayo yanafanana na taswira mbalimbali za vitu. Mfano tutaenda kuona mfano wa paja la kuku, tutaenda kuona unyayo ama soli ya kiatu, tutaenda kuona kwato ya ng'ombe, tutaenda kuona matiti ya mwanamke, lakini pia tutaenda kuona mfanano wa boti ama meli, lakini pia tutaenda kuona mfanano wa msikiti, tutaenda kuona mfanano wa kanisa, tutaenda kuona mfanano wa mlima Kilimanjaro ambao mlima huu ukipanda moja kwa moja unaiona New York City Marekani. Lakini pia tutaenda kuona kiti cha enzi, lakini pia tutaenda kuona mfano wa mamba. Lakini pia mwisho katika pango hili la Osale Utango kuna shimo ambayo shimo hili linasemekana kama ni hatari. Shimo hili lina takriban ya mita zisizopungua 70, lakini pia shimo hili lina historia kidogo ambayo inasemekana mwaka 1941 katika shimo hili kulikuwa na wazungu wawili ambao walikuja katika pango hili wakaingia hapa ndani. Baada ya kuingia walikuwa na mbwa wao, na baada hapo hawakupata kuonekana tena. Inasemekana kama walitelezea katika hilo shimo na hawakupata kuonekana tena, lakini baada ya mwezi mmoja na nusu mbwa wao akaja kuonekana kando kando ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo inasemekana yawezekana kuna njia ya chini kwa chini ambayo inaenda kutokea maeneo ya Kilimanjaro. Mwisho kabisa ni masharti tu ambayo yapo humu. Ukiingia humu hautakiwi kuchora, ukiingia humu hautakiwi kula, ukiingia humu hautakiwi kuchukua kitu chochote kutoka humu ndani, lakini pia hautakiwi kuacha kitu chochote inasemekana kama uchafu, isipokuwa tu sehemu ya mizimu ambayo unaweza kuacha kitu chochote kusemekana kama ni sadaka ya matambiko. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuona ndani yaliyojiri katika pango letu. Kwa hiyo karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji, kitu ambacho nafurahia nacho kwenye mizimu, lakini pia kuna dawa za mitishamba ambazo walikuwa wakitumia ndugu zetu hawa. Na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, tukumbuke ni daktari kupitia dawa hizi za kisuna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema likulli dai dawa, kila maradhi yana dawa yake. Mwalimu pia leo anaenda huko, tutajua tu kwamba mwalimu naye atafika katika sehemu ya mizimu.
Let's go, let's go, let's go.
Tutafika.
Tutafika.
Na tumeanza hapa hapa nje ambapo tukiangalia kwa hapa hivi tunapata kuona mfanano wa ramani ya Afrika ambayo ni kama imetokea hapa imeenda hivi ikaingia kwa hapa hivi, ambayo huku ni kama Afrika Magharibi na hapa juu ni kama Afrika Kaskazini, lakini kama huku ni mashariki mwa Afrika na huku chini kusini mwa Afrika. Kwa hiyo hii ni map of Africa kama tunavyoweza kuiona hapa. Lakini pia kwa hapa hivi tunapata kuona mfanano wa kichwa cha simba ambayo simba huyu inasemekana kama ni simba dume, ambayo hii ni sehemu ya jicho lake, hii ni sehemu ya pua, hii ni sehemu ya mdomo na hii ni sehemu ya taya na haya ni kama manyoya yake. Kwa hiyo karibuni Kwa hiyo karibuni tupate kujionea ndani.
Na mpenzi mtazamaji, tunaingia ndani moja kwa moja na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Tunaingia hivyo na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa pamoja ndani moja kwa moja na timu mzima ya Firdaus TV. Kama unavyotazama, hiyo ni timu yote ya Firdaus Dua Center pamoja na Firdaus TV. Tukiingia humu kwa ajili ya kutazama vitu ambavyo vipo katika pango hili. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunaingia kuangalia katika yale ambayo yaliyokuwa bora. Wallahi ukiangalia mambo ni mengi. Tupate pia historia kuhusiana na Amboni Caves, mzimu wa mabavu. Naam.
Shida. Na sehemu hii ndio sehemu yetu ya kwanza kabisa baada ya kuingia humu ndani. Humu ndani tunapata ukiona kuingia kuna mwanga, na hizi ni sense light ambazo zina akisi movement ya watu. Ukipita zinawaka. Lakini pia sehemu hii ndio sehemu yetu ya kwanza kabisa katika sehemu zile nne za pango letu la Osale Utango na Paulo Hamisi, ambayo hapo tunapoona imeandikwa ni mzimu wa mabavu.
Ni mzimu wa mabavu kwa sababu sehemu hii ndio sehemu ambayo inatumika kufanya nyia matambiko na kafara mbalimbali, ambao watu wanapita kule nyuma katika njia hapa tunayoiona hapa, wanakuja hapa wanafanya vitu vyao huko ndani za kimila, lakini pia wakichinja wanyama kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe pamoja na kuku, na kuacha damu na kuchukua nyama hizo kwenda kufanya shughuli za kimila. Sehemu hii wanasema, kwa wao wanaoamini wanasema kwamba sehemu hii ukifanya jambo lako haliwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona. Kwa hiyo karibuni, lakini pia tunaweza kaja kuchungulia kwa hapa tukapata kuona taswira ya humu ndani jinsi mnavyokuwa.
Kuingia na usiku.
Kuingia unaruhusiwa kama hivi inavyoonekana hivyo, na tunaona kuna vyungu pale, tunaona kuna chupa za dawa ambao kila siku watu wanakuja humu kwa ajili ya kufanya hizo shughuli zao.
Twende twende. Tulikia tochi. Ingia na ingia na.
Wanakuja hapa kila siku kwa sababu mamlaka haiwazuii.
Ingieni, ingieni, ingieni.
Aingie.
Njoo tu.
Mamlaka haiwazuii kufanya shughuli hizi kutokana na wao ndio wa kwanza kabisa kutumia eneo hili. Wameanza kuanzia karne ya 16 na mpaka leo hii wanaendelea kutumia. Na hii sahani tunayoiona hapa ndio watu wanakuja wanaacha sadaka zao pale, ambazo kama ni pesa, kama ni cheni, kama ni pete, wanaacha pale kwa ajili ya kufanya kama kafara
Sawa sawa.
Wapi?
hapo kwenye hii sahani. Lakini pia hiki ni chungu, na hiyo unaona kwenye chungu ni damu ambayo ni kafara imefanyika hivi karibuni kama tunavyoweza kuiona.
Pete ziko wapi pete?
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni tupo sasa sehemu ambayo ya mizimu ambako unaacha chochote kitu ambacho kama vile mfano wa sadaka.
Wanakuja hapa na kila siku sehemu wanaingia.
Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika ni katika yale ambayo mizimu, tunasema tupo Amboni Caves, mizimu, mzimu wa mabavu. Kwa hiyo tupo katika naam, bado tuko katika ziara hii maalumu. Dr. Sheikh Sharif Firdausi tuko naye hapa. Naam.
Na sehemu hii tunayoiona ndio sehemu ya pili, ambayo sehemu hii ya kijiografia haturuhusiwi kugusa huu mwamba. Sehemu hii tunaita sehemu ya kijiografia kwa sababu tunauona mwamba ambao tunauita stalactite. Mwamba huu ndio mwamba ambao unakuwa kutoka juu kuelekea chini. Mwamba huu unakuwa kutokana kwamba maji yanavyokutana na hewa carbon inavyokutana na hewa carbon oxide ambayo ikichanganyika inakuwa carbonic acid, ambayo carbonic acid hii inapelekea kumegua madini ya calcium carbonate kama inavyoweza kung'aa hapa, na inasababisha kwamba mwamba wetu unameguka kutoka juu kuelekea chini. Na ikitokea zile particles zikidondoka chini itasababisha kutokea kwa mwamba mwingine ambao huu tunaita stalagmite, ambao mwamba huu utakuwa kutoka chini kuelekea juu, na ikitokea ukaungana ndio itatengeneza kitu ambacho kinaitwa natural pillar ama nguzo ya asili, natural pillar.
Natural pillar alright.
Tutaenda kuiona huko mbele na haturuhusiwi kugusa.
Hatugusi ndio.
Na pango letu kuelekea juu kuna mita zisizopungua 25 kama tunavyoweza kuona, lakini pango letu lina square mita ya upana 390. Kwa hiyo pango letu hili ni kubwa sana. Naam, tuendelee.
Naam, mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea katika pango hili ambako Amboni, ambako tunaendelea kuweza kuona huu ni utalii wa ndani ambao unafanyika kupitia yale ambayo yanafanywa, na tuko na Daktari Sheikh Sharif Firdausi.
Zina sense.
Ukimtazama daktari unaweza kusema kama ni muoga, lakini hapana. Sheikh anasema mimi bana, sehemu yangu kubwa nilikuwa nataka kwenye mizimu. Mwalimu, kwenye mizimu naona ukawa nyuma nyuma.
Asikuwa nyuma nyuma na
Utasema kitu.
nitasema neno, nitasema kitu.
Sawa sawa.
Tuendelee kuenjoy na utalii.
Sawa sawa. Naam.
Na sehemu hii tunayoiona mbele yetu ndio sababu la jina la pango hili ambalo tumeingia, tumesema linaitwa linaitwa la Osale Otango na Paulo Hamisi.
Naruhusiwa kufika hapa.
Hii sehemu tunayoiona ni sehemu ambayo walitumia hawa wanaharakati wawili kujificha kwa miaka isiyopungua 4.
Wasogea PZ kwa hapa. Sogea kidogo.
Walijificha kwa miaka isiyopungua 4 ambayo ni kuanzia mwaka 1952 mpaka 1956. Na baada ya kubainika kuwa wapo hapa ndipo walikimbilia kijiji kinachoitwa Mtia Utai ambayo kipo Lushoto, na baada ya hapo Osale Otango akambaka mwanamke wa kizungu na ikapelekea hawa wote wawili kuuawa. Na huku ndani kuna shepu kama nyumba ya msonge ambayo imeelekea kwenda juu, ambayo inasemekana sehemu hiyo ndio walikuwa wanatumia kujificha, ambao walikuwa wanatoboa sehemu ya ukuta wa mwamba huu, wanaweka miti afu wanakaa juu ya miti ile. Kwa hiyo tunaruhusiwa kufika na tunaweza kwenda kuangalia, lakini hatuwezi kuingia wote kwa sababu imebana kidogo.
Unaruhusiwa kufika. Twendeni, twendeni.
Tunaweza kuingia wachache.
Inshallah, inshallah. Sisi tumelizika Sheikh.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Huko ndiko ambako anakwenda Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir katika pango lile ambalo linasemekana ni miamba hiyo ambayo naam, kama unavyosikia kwamba ni njia maalum ambayo kwa wakipita hapo na sehemu ambayo wakijificha walikuwa wakifanya shughuli zao za kawaida, na ina maana wanatoka katika sehemu zao huko wakifanya maji, lakini mwisho wa siku wanarejea hapo. Hiyo ndio taarifa ambayo inatoka, na sasa hivi ndio wanatoka hivyo. Hakika ni mapango haya ya Amboni ambako huu ni utalii wa ndani moja kwa moja ambao ukituhamasisha kwamba utalii huu ambao upo katika jiji la Tanga hapa Amboni. Bado tunaelekea zile sehemu hii ikiwa ni sehemu sasa ya tatu tukiambiwa.
Na hii ndio sehemu ya tatu ya pango letu hili la Usale Utango, ambayo hapa tunapata kuona natural pillar ama nguzo ya asili, na hii nguzo ndio imetokana na ile stalactite ambayo inakuwa kutoka kuelekea chini na ile stalagmite inatoka chini kuelekea juu. Mwamba huu ulikuwa unakuwa na kwa sasa hivi hauendelei tena kukua, umeungana, lakini hauendelei kwa sababu umekutana na athari ambayo ni inakuwa ni hatari kwa mwamba huu. Kwa mfano kama kuguswa vile kwa mara kwa mara ambayo inapelekea kumegua madini yale calcium carbonate ambayo inapelekea kukua kwa mwamba wetu. Kwa hiyo mwamba wetu sasa hivi ni mwamba mfu, hauna uwezo tena kuendelea kukua. Kwa hata kugusa mwamba huu unaruhusiwa, tofauti na ule.
Sawa, tuendelee mwalimu.
Hapa tunaendelea sehemu nyingine.
Naam.
Tunakuja huko. Yalla kapeteni.
Tunakwenda huko. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anauliza vipi tunakuja huko? Bado tuko katika utalii wa ndani kuangalia mambo mazuri ambayo yako hapa.
Huku tunainama jamani.
Jamani tunainama, hiyo ndo taarifa.
Piteni, tuweka nyuma yetu. Anwali piteni jamani.
Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anasema tupiteni.
Kingo piteni.
Uoga umekuwa ni mkubwa sana, lakini yote na yote ni kuona kwamba utalii wa ndani unafanyika vyema kabisa kupitia utalii wa ndani unafanyika. Naam.
Hapa hata kidogo zime
Hapa tumefika sehemu, bado tunaelekea katika safari yetu.
hata huku pia hakuna taa, lakini tupate maelezo kidogo ya hapa.
Tupate maelezo kidogo ambayo yanatolewa na mkuu. Naam.
Twende.
Hapa ni sehemu nyingine ambapo pia hapa tunaenda kuona shape zingine ambayo shape hizi lakini hapa zipo juu ya mwamba wetu ambayo ipo juu, na tukiangalia kwa pale hivi tunapata kuona kuna popo. Tukiachana na hao popo, tukiangalia hapa tunapata kuona alama kama ya mkia ambayo ni huu hapo, kama umejikunja huu hapa hivi, lakini hapa hivi huu ni mkia ambao mkia huu tunasema mkia wa chui, ambayo hii ni miguu yake hapa hivi, miguu yake, na hapa hii ni sehemu ya tumbo lake, na hapa hii sehemu ya kifua, na hapa hii sehemu ya kichwa cha huyo chui.
Wapi?
Sawa eh? Inaweza kawa tuone vizuri kutokana na taa kidogo imepungua uwezo wa kunanii. Lakini pia kwa hapa hivi tunapata kuona muonekano wa soli ya kiatu kama unavyoweza kuona. Unaweza kujiuliza hivi vitu vimetokeaje? Hivi vitu vimetokana na msuguano wa muda mrefu wa hawa popo, na tunakoenda tutaelekea tutaenda kuona popo kwa wingi sana. Kwa hiyo ndio hivi. Lakini
Hapo bwana.
Naam.
Malizi.
hapa tulipo kuna njia mbili, ambayo kuna njia ambayo tunaita njia nyembamba iendayo uzimani. Lakini pia kuna njia pana.
Wapi para hii?
Pana ni hapo kwenye hizo paving ambapo tunapitia huko kuliko sema wale jamaa nyuma. Tunapitia huko kuelekea hii njia nyembamba pia tunaingia na huko kote tunaingia, ni sisi tu.
Sote tunaingia.
Tupite pana. Naam.
Mpenzi mtazamaji, bado tunaelekea katika msafara huo wa
Ndio tunatokea huku.
jambo adhimu kabisa. Naam. Nikwambie tu sisi sote tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kile ambacho huu wote ni pia wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Ukipita kwenye njia nyembamba unakuja kutokea hapa hivi, ambapo unaweza kufika pale ukachungulia muonekano wa kule. Kwa hiyo tunakuja kutokea kwa hapo hivi.
Sasa wewe nini? Wewe twende. Kameramani ubaki hapa, uje tuchukue sisi tunatokea huko. Twende.
Sawa sawa.
Naam, hivyo ndio anasema kwamba daktari waende huko ili watokee huko. Na kwa hiyo Kameramani anabakia hapo kwa ajili ya kuweza kubakia hapa, lakini tunasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tupo katika jambo adhimu kabisa. Hakika wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tupo katika unaweza ukaona ni giza ambalo lipo hapa, lakini sio giza. Hiki ni katika yale ambayo yanaendea kuwa bora kabisa. Tupo katika pango hili kwa ajili ya kutazama utalii uliokuwepo ndani, lakini pia haya yote ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika tupo katika zihara maalumu ambayo inafanyika. Naam. Unasikia hivyo, tupo bado hapa na shekhe akitokea katika njia nyembamba ambayo katika pango hili ni utalii wa ndani ambao unafanyika, ambavyo tunaona nchi yetu ya Tanzania imekuwa na uhuru, lakini pia mapango yenye utalii wa ndani. Hakika unamwona daktari jinsi alivyochoka, gamba anasema hapana. Lakini yote ni mapango ambayo pia Mwenyezi Mungu amejalia kheri, kwa sababu huu wote ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, unamwona Kingo akitokea pia, akitokea na anuali, akitokea na mmoja mmoja, wengine bado hawajatoka. Wakitokea kina anuali dereva wa shekhe huyo akitoka, lakini pia meneja akitoka, meneja bakia.
Kwa hiyo ndio hivyo, tupate tu kuona hapa afu tunaweza tukatoka. Ambapo hapa tunapata kuona paja la kuku ili hapa. Simama nyuma ili hapa ili.
Paja la kuku.
Ili hapa nyuma kidogo naona vizuri hapa hivi.
Ila limekatwa hapa.
Paja la kuku, lakini pia hapa tunaona kwato ya ng'ombe kama inavyoweza kuonekana hivi. Kwato ya ng'ombe.
Kupagusa sawa.
Unaweza kugusa kwa sababu.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, akishika, lakini pia ni sehemu ambayo akionyesha sehemu ambayo sehemu maalum. Hii ni kwato ambayo
Msikiti uko wapi msikiti?
mtazamaji, kama unavyosikia ni hiyo ni njia ambayo inaonyesha Kange pamoja na Mombasa. Kuna miezi mitatu ambayo pia kufika Kange, lakini pia umeisikia hiyo na hapa bado tunaelekea, bado tunazidi kuelekea, bado tunaelekea katika msafara huu wa ziara, katika ziara maalum ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiangalia. Hakika haya ndiyo mapango maalum ambayo
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.